Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina yangu ninaitwa Mwalimu Davidney Kaale, mwalimu wa neno la Mungu. Niko hapa kwa ajili ya kukupa ujumbe wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijakuletea ujumbe wa neno la Mungu, tupate nafasi ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake. Mungu uliye hai, sifa na utukufu ni za kwako. Asante kwa kutupa nafasi ya kuiona tena siku hii ya leo. Utukufu na wewe Bwana milele na milele. Nasi tunakuja tena madhabahuni pako e Bwana, tukitaka kusikia kutoka kwako. Roho Mtakatifu uliye mwalimu, kiongozi na mshauri, tufunulie akili zetu tukapate kuyaelewa na maandiko, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kila mmoja e Bwana aliyekuja nyumbani mwako siku ya leo, ninaomba Roho wa Mungu ukutane na maisha yake. Kutana naye e Bwana, kila mmoja aliyekuja siku ya leo, kutana naye kwa namna ya kipekee kabisa, katika jina la Yesu. Nisaidie mimi mtoto wako Bwana na mtumishi wako kulinena neno lako kwa hekima, kwa ufahamu na kwa maarifa yote, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na watu wote tuseme amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ujumbe wetu ambao tutatembea nao kwenye Eveningglory kwa wiki hii nzima unasema hivi: tambua nguvu iliyopo ndani ya madhabahu ya Kristo na uitumie kutatua matatizo yako. Tambua nguvu iliyoko ndani ya madhabahu ya Kristo na uitumie kutatua matatizo yako. Narudia tena. Tambua nguvu iliyopo ndani ya madhabahu ya Kristo na uitumie kutatua matatizo yako. Lengo la somo ni kukufahamisha nguvu iliyoko ndani ya madhabahu ya Kristo na namna inavyoweza kutatua matatizo yako. Lengo la somo ni kukufahamisha nguvu iliyoko ndani ya madhabahu ya Kristo na namna inavyoweza kutatua matatizo yako. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nitakupa tafsiri kama tatu nne za madhabahu. Madhabahu maana yake ni nini, ili uweze kupata picha na mtiririko mzuri wa somo ambalo tutatembea nalo. Tafsiri ya kwanza au maana ya kwanza, madhabahu ni nini? Madhabahu ni nini? Madhabahu ni mfumo wa mamlaka ya kiroho. Madhabahu ni mfumo wa mamlaka ya kiroho. Madhabahu maana yake ni mfumo wa mamlaka ya kiroho. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili, madhabahu ni jukwaa ambalo ulimwengu wa roho unalitumia kufanya mawasiliano na ulimwengu wa mwili kwa misingi ya kisheria. Madhabahu ni jukwaa ambalo ulimwengu wa roho unalitumia kufanya mawasiliano na ulimwengu wa mwili kwa misingi ya kisheria. Jukwaa la madhabahu, madhabahu ni jukwaa ambalo ulimwengu wa roho unalitumia kufanya mawasiliano na ulimwengu wa mwili kwa misingi ya kisheria. Tafsiri ya tatu au maana ya tatu, madhabahu ni daraja linalounganisha mtu kiroho na Mungu wa hiyo madhabahu. Madhabahu ni daraja linalomuunganisha mtu kiroho na Mungu wa madhabahu hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka hapo tuko pamoja. Kitabu kile cha Ufunuo mlango wa 8 mstari ule wa kwanza hadi wa 3 ndo utakuwa msingi wa neno letu ambalo tutatembea nalo kwa wiki hii nzima. Kuna wakati nitakuwa nalirudia rudia kutokana na vipengele vilivyoko ndani ya lile neno. Nitasoma Ufunuo mlango wa 8 mstari ule wa kwanza hadi mstari wa 3. Tageti yangu au shabaha yangu Iko kwenye ule mstari wa tatu, mstari wa kwanza kwenye Ufunuo 8 mstari wa kwanza. Hata alipofungua mihuri ya saba, kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa. Nami nikaona wale malaika saba wasimamao mbele za Mungu, nao wakapewa baragumu saba. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu, na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu, na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu, mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma pale unaona hii ni madhabahu iliyoko mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mbinguni kuna madhabahu, na madhabahu asili yake haijaanzia duniani. Asili ya madhabahu imeanzia wapi? Mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Madhabahu tunayoiona duniani ni ishara ya madhabahu iliyoko mbinguni. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Ufunuo, haya ni maono ambayo Yohana anaonyeshwa madhabahu iliyoko mbinguni. Na hiyo madhabahu anakuambia ni madhabahu ya dhahabu iliyoko mbele ya kiti cha enzi cha nani? Cha Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo madhabahu, nataka uende na hii picha kwamba ni jambo la kiroho kwanza kabla halijawa jambo la nini? La kimwili. Kwa hiyo usiende na picha kwamba madhabahu ni jambo fulani la kimwili au ni kitu fulani cha kimwili. Nataka uende na ile picha kwamba madhabahu ni jambo la kiroho. Mbinguni ni eneo lililoko katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya madhabahu, nataka uchukulie kwa uzito huo. Nataka ulichukulie kwa upana huo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kuna kitu nataka tuangalie hapo hapo kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ule mlango wa 8, ule mstari wa 3. Kuna vitu kadha wa kadha nataka tuviangalie pale ambavyo vimezungumziwa kwenye ule mstari. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu kadha wa kadha nataka tuviangalie. Jambo la kwanza ambalo nataka tulione pale kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 8 mstari ule wa 3, anasema jambo la kwanza ni malaika. Nataka uone ile sentensi malaika. Malaika ni nini? Bwana Yesu apewe sifa. Malaika ni nini? Tumeona hapa kwenye Ufunuo anasema na malaika mwingine. Kwa hiyo nataka tuone na lile neno malaika. Malaika ni nini? Malaika ni roho zitumikazo mbele za Mungu, au unaweza nikasema ni roho zinazotumika kwenye madhabahu ya mbinguni. Sasa ngoja niweke hivi, itakusaidia. Kwenye ulimwengu wa mwili kuna watumishi wanaotumika kwenye madhabahu. Kwenye ulimwengu wa roho kuna watumishi pia wanaotumika kwenye madhabahu. Watumishi wanaotumika kwenye madhabahu ya mbinguni wanaitwa malaika. Watumishi wanaotumika kwenye madhabahu ya duniani wanaitwa makuhani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hapo tuko pamoja? Ngoja nirudie hii, kuna mtu hajaishika vizuri. Nasema hivi, mbinguni ndio kwenye asili ya madhabahu, na hiyo madhabahu ina watumishi wanayoitumikia. Na kama ina watumishi wanayoitumikia, hata madhabahu zilizoko duniani ambazo zinamwakilisha Kristo zina watumishi wanazozitumikia. Sasa wale watumishi wanaotumika mbinguni wanaitwa nani? Malaika. Wale watumishi wanaotumika duniani wanaitwa nani? Makuhani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mbinguni roho ndio zinazotenda kazi, sio mwili. Duniani roho na mwili zinatenda kazi kwa wakati mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu mtu ni roho, anayo mwili. Mpaka hapo tumeelewana? Kwa hiyo kule mbinguni malaika ni watumishi wanaotumika mbele za madhabahu ya Mungu. Na hiyo madhabahu iko mbele ya kiti cha enzi. Nataka uone hiyo picha. Kwenye madhabahu pana kiti. Na ndio maana hamjawahi kufahamu kwa nini kwenye hizi madhabahu kuna viti. Hivi viti vina maana gani? Vinawakilisha kitu katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ukisoma kwenye kile kitabu cha Waebrania ule mlango wa kwanza ule mstari wa 14 utapata picha nzuri kuhusu neno malaika.
Hiyo tafsiri ndio nataka kukupa. Malaika. Twende kwenye Waibrania mlango wa kwanza mstari ule wa 14. Waibrania mlango wa kwanza mstari wa 14 anasema, je, hao wote sio roho watumikao wakitumwa kuwahudumia wale watakao urithi wokovu? Anapozungumzia roho watumikao, ukitaka kupata hiyo tafsiri rudi kwenye ule mstari wa 13. Kwenye ule mstari wa 13 anasema, je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kwenye mstari wa 13 tunaona anazungumzia habari ya malaika, na kwenye mstari wa 14 anasema ni roho watumikao. Kwa hiyo malaika ni roho zinazotumika wapi? Kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Alipokuwa anasema kwenye kile kitabu cha Mwanzo, na tumfanye mtu kwa sura yetu, aliyekuwa anaongea nao ni malaika. Bwana Yesu apewe sifa. Alipokuwa anasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, wakatawale, wakamiliki na kutawala. Sasa na kile kitabu cha Mwanzo 1:26, aliyekuwa anazungumza naye Mungu ni malaika. Kwa hiyo walipokuwa wamekaa kule mbinguni, sasa kwenye kikao cha mbinguni, wakasema sasa tufanye mtu atakayefanana na mimi Mungu, kwa sababu Mungu ni roho, anayo maumbile, ni roho iliyo na maumbile, kwa sababu wanasema mkono wa Bwana, manake hiyo roho ina nini? Ina mkono. Bwana Yesu apewe sifa. Anaposema uso, manake hiyo roho ina nini? Tunajuaga kwamba roho hazinaga maumbile, lakini Mungu ni roho yenye maumbile, ina uso, ana kisogo kabisa. Ndio maana alimwambia Musa, utaona nini? Wakati anataka kumuonyesha Musa, wakati Musa anapomwambia nataka kama uso wako usipokwenda pamoja na mimi usinichukue, Mungu akamwambia kuna kitu nitakuonyesha. Akamwekea mkono wake, Biblia inasema, alafu akamuonyesha kwa nini? Kwa nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ile roho, Mungu ni roho. Sawa sana Yohana 4:23. Mungu ni roho na wale wanaomwabudu wanapaswa kumwabudu katika nini? Roho na kweli. Kwa hiyo ni roho, lakini inayo nini? Maumbile. Ina mkono, ina mguu, ina kila kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sasa Mungu kwa sababu ni roho, alikuwa anaongea na roho nyingine zilizoko kule mbinguni ambao ni malaika, majeshi ya malaika, akasema na tufanye mtu. Sasa anaposema na tufanye mtu, maana yake alikuwa anaongea na malaika, alikuwa anaongea na mtu mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu mwanadamu alikuwa bado hajaumbwa, ndo alikuwa anaanza kuumbwa. Maana yake hilo ni wazo lilikuwa kwenye moyo wa Mungu, alikuwa anataka kulitoa sasa liwe halisi. Kwa hiyo akasema na tufanye mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo malaika maana yake ni roho watumikao. Kwa hiyo kwenye madhabahu kuna kuaga na roho zinazotumika hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye madhabahu ya Kristo kuna kuwa na malaika. Kwenye madhabahu za giza kuna kuwa na wale malaika waasi, au naweza nikasema mapepo, naweza nikasema majini, ndio yanakaa kwenye zile madhabahu za giza. Lakini kwenye madhabahu ya nuru, roho zinazokaa pale ni malaika wakishirikiana na watumishi wa Mungu ambao Mungu amewapaka mafuta kama makuhani wake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo malaika ni roho na ni watumishi wanaotumika kwenye madhabahu ya mbinguni. Jambo la pili ambalo nataka tuliangalie, madhabahu ni nini? Tumeshaona ni mfumo. Ni mfumo wa mamlaka ya kiroho. Tumeona pale kwenye kitabu cha Ufunuo, tumeona namba 1 malaika, namba 2 madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama tuko pamoja, ngoja nirudie hilo neno. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 8, twende pale kwenye Ufunuo 8 mstari ule wa 3. Anasema, na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu. Tumemaliza lile neno malaika, tumeenda neno madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kuna mtu anajiuliza, huyu jamaa hicho anachokisema kiko wapi? Kiko hapo kwenye Ufunuo 8:3. Kwa hiyo nimeanza na malaika, nimefuatia madhabahu. Alafu kuna kipengele kingine pale anazungumza mwenye chetezo cha dhahabu. Chetezo ni nini? Bwana Yesu apewe sifa. Chetezo cha dhahabu ni nini? Chetezo kinamaanisha moyo wa imani. Chetezo cha dhahabu. Nataka uone lile neno chetezo, dhahabu. Fungua kitabu cha Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza mstari ule wa 7. Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 7. Kuna kitu nataka nikuonyeshe maana ya neno dhahabu pale kutokana na tafsiri ya somo letu. Najua kwenye Biblia unaweza ukapata tafsiri tofauti tofauti, lakini kutokana na ufunuo na tafsiri ambayo Mungu ametupa, nataka pate hiyo picha. Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari ule wa 7 inasema, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thawabu kuliko dhahabu, ambayo ina thawabu kuliko dhahabu, kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuliko dhahabu. Nataka uone ile neno imani, nataka uone ile neno dhahabu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo imani inafananishwa na dhahabu. Sasa tukija kwenye chetezo, chetezo kinafananishwa na moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tukiunganisha chetezo cha dhahabu, manake tunasema moyo wa imani au moyo wenye imani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wenye imani. Sasa tunaendelea kudadavua hiyo kitabu cha Ufunuo ule mlango wa 8 mstari ule wa 3, tuko pale pale. Kuna kipengele kingine pale anazungumzia cha 4, anazungumza na uvumba. Yaani hao malaika walibeba chetezo cha dhahabu wakatia uvumba. Nataka tuangalie ile neno nini? Uvumba. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nitasoma kitabu cha Ufunuo ule mlango wa 8 pale pale, narudi kwenye ule mstari wa 3. Alafu nitatoka hapo nitaenda kusoma kitabu cha Ufunuo ule mlango na Mwanzo ule mlango wa 8 mstari wa 20. Tuanze na Ufunuo alafu niende kule kwenye Mwanzo. Anasema, na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi. Akapewa uvumba mwingi. Nataka uone ile neno, akapewa uvumba mwingi. Sasa twende pamoja na mimi kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 8 mstari wa 20. Mwanzo mlango wa 8 mstari wa 20. Tuunganishe hayo maneno ili uweze kupata tafsiri. Anasema, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Mstari wa 21, Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailani nchi tena baada ya hayo, kwa maana sitailani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitaipiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ukisoma pale unaona Nuhu anamjengea Bwana madhabahu, anatoa kila mnyama aliye safi na kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Mstari wa 21 sasa, Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Nataka uone ile neno, Bwana akasikia harufu. Uvumba kwa Kiswahili cha kawaida unaitwa ubani. Bwana Yesu apewe sifa. Ni utomvu fulani wa miti ambao ukichomwa kuna harufu fulani unatoa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ukiunganisha na ile Mwanzo 8, akasikia harufu. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine tunaweza kusema kwamba uvumba ulitumika pale kama sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Uvumba umetumika pale kama nini? Ndiyo, kuna sehemu nyingine utasoma kwenye Biblia utakupa tafsiri nyingine, lakini kutokana na tafsiri ya Ufunuo 8 mstari wa 3 tunaona uvumba unatumika kama sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa tumeona kuna malaika, tumeona kuna madhabahu, tumeona kuna chetezo ambaye ni moyo wa imani, tumeona kuna sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamalizia jambo la tano, tuko jambo la tano kama sijakosea. Kiti. Bwana Yesu apewe sifa. Kiti ni nini? Au kile kiti kilikuwa kinamaanisha nini? Kwa nini amezungumza pale akaweka kiti? Kwa nini asingeishia kwenye madhabahu? Kwa nini alizungumza akaweka paka na kiti pale? Kiti kinamaanisha nini? Kiti maana yake ni nafasi iliyopo katika ulimwengu wa roho. Kiti ni nafasi. Nikisema ni nafasi, kwa mfano hapa tulipo hapa ndani tukisema tuchague mwenyekiti labda atakayetusimamia, mwenye kiti, manake ile ni nafasi. Si kama unaeleweka? Tumchague mwenyekiti, manake ni nafasi ya kiuongozi au ni nafasi ya kimamlaka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anapotuambia pale kiti kilikuwa mbele ya nini? Ya madhabahu, manake anamaanisha nafasi. Kile ni kiti cha enzi cha Mungu, nafasi ya Mungu.
Unajua Mungu, unapozungumzia neno Mungu unazungumzia nafasi. Bwana Yesu apewe sifa. Unazungumzia nini? Nafasi au cheo. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapozungumzia jina Mungu tunazungumzia nafasi au cheo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa pale kwenye kiti cha enzi cha Mungu kina nafasi kubwa mbili. Hicho kiti cha enzi kina nafasi kubwa ngapi? Nafasi ya kwanza tunaiona kwenye Waebrania mlango wa 4 mstari wa 16. Na nafasi ya pili tunaiona kwenye Wakorinto mlango wa 5, Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 10. Ngoja tuanze na hiyo Waebrania 4:16. Nataka uone hicho kitu ili wakati tunatembea uweze kupata ufahamu. 4:16 inasema, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Narudia. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kwa hiyo anaposema tukikaribie kiti cha neema, maana kile kiti cha neema wakati unaomba unatakiwa ukikaribie kiti cha nini? Cha neema. Ukienda kwenye kiti cha neema unapewa rehema. Ile rehema unapata msaada wa kukusaidia wakati wa nini? Wa mahitaji, wakati wa uhitaji ulionao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kwenye kiti cha Mungu kina nafasi ya neema na kina nafasi ya hukumu. Ukisoma sasa kule kwenye Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 10, unaona anasema kwamba wote tutasimama mbele za nini? Za kiti cha hukumu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hicho kiti kinaachilia neema, lakini hicho kiti pia kinaachilia hukumu. Ni nafasi hiyo hiyo, lakini ina majukumu tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tunapozungumzia madhabahu sio jambo dogo. Madhabahu ina nguvu sana katika ulimwengu wa roho, na laiti tungejua nguvu iliyoko ndani ya madhabahu tukaitumia, matatizo yanayotusumbua katikati ya maisha yetu yangekuwa yamekwisha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama miaka kipindi kile cha COVID-19 ilipotokea, kulikuwa na lockdown. Baada ya hapo lockdown ikaondoka, tukapata nafasi sasa ya kwanza kuhubiri Injili. Nadhani ilikuwa kwenye miezi ya 8, 8, 7, 7, 8, 9. Kwa kulikuwa na lockdown kuanzia ule mwezi wa 3 mpaka kwenye wa 6 hapo. Kwa hiyo hiyo miezi ya mbele tulipata neema ya kufanyaje? Kwanza kuhubiri neno la Bwana. Tukawa nimekaa nimesafiri na rafiki yangu mmoja, tumeenda kwenye mkoa mmoja. Tulipofika kwenye ule mkoa tukawa tuna semina kama ya siku 8. Sasa mimi nilipofika, mimi huwa na tabia moja, nikifika haijalishi ni muda gani, kama huo muda unaruhusu, huwa naendaga kwenye madhabahu. Nikifika pale madhabahu ninapiga magoti namwambia Mungu, nimejisalimisha hapa, sema na mimi kile unachotaka kusema na mimi. Kwa hiyo nikaomba, nikamaliza, nikamshukuru Mungu pia kwa ajili ya safari, nikamaliza, tukaondoka tukaenda hotelini. Tukaenda tukajiandaa, kesho yake tukaanza ibada. Tulipokuwa ibadani, akaja dada mmoja alipata ajali, kwa hiyo anatembea na fimbo. Akawa anatembea na fimbo. Sasa wakati naendelea kufundisha, nasikia sauti ikiniambia huyo anaweza kutupa hiyo fimbo akatembea. Sasa ndani yangu ile sauti ikawa ina mashindano makubwa, nasema sije nikamjaribu Mungu hapa, hebu acha niendelee na neno la Bwana. Yaani nasikia kusema kitu lakini hofu inaniingia, naacha. Naendelea kuhubiri. Nafika mahali namwangalia, nataka kusema lakini nasita, naendelea. Nikasema sitaki kumjaribu Mungu, wacha niendelee mpaka mwisho. Nikamaliza, tukafanya maombi, tukamaliza. Sasa nikawa nimetoa tangazo kwamba tunaomba waombaji wabaki kwa dakika kadhaa, kuna maelekezo nataka kuwapa kwa ajili ya kuendelea kuombea semina. Sasa kilichotokea, yule dada naye akabaki. Sasa akajiuliza, huyu amebaki tena wa nini? Huyu mbona kama alikuwa mwimbaji, amebaki tena kufanya nini? Nikimwangalia nasikia ile sauti ikiniambia huyu anaweza kupona. Lakini nasikia huku sauti nyingine inaniambia usimjaribu Mungu. Nikatulia, nikaendelea, nikatoa ile maelekezo pale. Baadaye nikawaambia hebu tushikane mkono tumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Wakati nashuka kwenye madhabahu pale chini kushika mkono, alikuwa amekaa kwenye kiti naye akasogea, akaja akasimama pale pembeni yangu na mimi nataka unishika mkono. Tufanyaje? Tuombe. Sasa nikasema hii mbona kama ili jaribu. Moyoni huku nasema kama ili ni jaribu. Huyu kaja kufanya nini tena hapa?
Nikasema usijikute nitaanza kuropoka hapa nianze kukemea alafu asipone. Sijui itakuwaje hapa. Nikamwambia tu Mungu nishikilie. Nikaendelea, nikaendelea. Tukaomba. Sasa tulipoomba nikashikwa na nguvu za Mungu, nikashindwa kujizuia. Nikamwambia tupa hiyo fimbo, tembea. Akaitupa kweli, akatembea. Sasa watu walikuwa wameshatawanyika, wengine wako nje, hawakuona ile tukio. Sasa yule dada akatoka kule anatembea. Kafika nje, mama mmoja akamwangalia, akasema na mimi narudi huko, nataka nikaombewe. Sasa semina imeshaisha. Wakati niko pale mbele naongea na mwinjilisti, kuna jambo tunaongea. Mtumishi mwenzangu alikuwa ametangulia, alikuwa mlangoni. Akamwambia nataka nionane na huyu mtumishi huyu. Akamwambia wewe nieleze hilo jambo tu, hakuna shida. Akamuuliza unaweza kulibeba? Akamwambia mimi si ni mtumishi, wewe uniambie tu, kwani mama kuna shida gani? Akamwambia njoo. Akasogea karibu. Akamwambia mimi ni daktari, nina COVID. Halo. Mwenzangu alikimbia kutoka kule nyuma. Mimi najiuliza huyu anakimbia hii marathon ya wapi? Spidi. Akaja akafungua madhabahuni, akaenda akajishika na msalaba kule. Sasa nikajiuliza hao ni kitu gani kina sasa mimi niko pale. Sielewi kinachoendelea. Hajaniambia kinachoendelea. Sasa baadaye nikamwambia tuondoke, turudi hotelini tukapumzike. Akaniuliza una sanitizer huko? Nikamwambia ndio ipo kwenye begi. Hivi nikinywa nitakufa? Nikamwambia ndio. Kwa nini unywe sanitizer? Akaniambia sasa kuna mtu amekuja kuniambia nina COVID. Yaani ile hofu imenipata, nimebidi nikimbilie madhabahuni. Lakini bado nasikia sikia kama kauoga. Nilivyoonaga vile video kwamba mtu akikusemesha karibu kunakuwa na mwingiliano wa nini wa hewa, unapata hicho kijidudu. Sasa sijakipata kweli. Nikamwambia si umetoka madhabahuni? Ndio. Si unamwamini Mungu? Ndio. Twende sasa hotelini. Akaniambia lakini hebu niombee kwanza kidogo. Nikamwombea. Bado hofu ikawa inamsumbua. Tukaondoka, lakini akaniambia hivi unajua sitakufa? Nikamwambia huwezi kufa bwana, hebu twende, wacha mambo ya ajabu. Tukaingia kwenye gari tukaondoka, tukafika hotelini, kila mtu akaingia chumba chake. Sasa nikashangaa baada ya dakika 5 mlango wa chumba changu unagongwa. Amekuja akaniambia ase mimi nalala hapa chini. Kama nitafia hapa acha nifie hapa, lakini mimi siondoki. Nasikia uoga tu, nikamwambia sasa ni nini? Akaniambia sasa unajua kweli mimi nimeogopa, unajua huu ugonjwa ni hatari. Sasa nikamuuliza Mungu na huo ugonjwa nani hatari? Akaniambia Mungu. Sasa Mungu si unaye? Akaniambia ndio, naye. Lakini sasa si unajua unaua. Nikamwambia sasa Mungu aliye ndani yako ni mkubwa kuliko huo ugonjwa. Hebu amka hapo nenda bana, na nini ati nataka nimshukuru Mungu. Akaniambia mimi siendi. Nikachukua nafasi ya kuongea naye, nikamkanseli, nikampa neno la Mungu, nikamwombea, akamaliza, akarudi kwenye chumba chake. Yule mama naye aliondoka baada ya kumweleza ile tatizo. Sasa kesho yake semina inaendelea, yule mama akaja, akakaa kwenye kiti cha katikati hapo. Mimi simjui kwa sababu sikumuona sura. Sasa wakati tukiwa pale tulikuwa tunaomba, baadaye watu wakawa wamekuja kwenye madhabahu. Huwa mimi sina tabia ya kumwekea mtu mkono bila Roho wa Mungu kuniruhusu. Kwa hiyo nikawa naendelea kuomba na nawaambia omba, mimi naendelea kuomba. Sasa kuna ambao Mungu aliniruhusu nikawawekea mikono. Kuna ambao na yule mama naye akawa ameunga foleni. Sasa wakati ninamwangalia mwenzangu ananiwekea hivi. Sasa najiuliza nini? Maana yake kumbe ananipa signal kwamba huyu ndo mwenye ile hatari. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mimi sikujua, mimi nikajua labda ananiambia labda time is over. Mimi nikaomba. Lakini yule mama hakutoka pale. Kwenye nini? Kwenye madhabahu amesimama hivi. Ananiangalia. Sasa nikasema Mungu wangu, mbona kama hili nijaribu? Mimi mama simjui. Sisikii ndani yangu kuweka mkono juu yake. Sasa anafanya nini? Nikasikia sauti ikiniambia, mwambie kupitia maombi yaliyofanyika hapa kwenye hii madhabahu tatizo lake limekwisha. Mwambie aende kwa amani ya Bwana. Nikamwambia mama, Bwana ameniambia uende kwa amani ya Bwana. Maombi yaliyofanyika hapa tatizo lako limekwisha. Akaniangalia akaniambia kweli? Nikamwambia ndio, nenda. Uniombee? Nikamwambia sikuombei, wewe nenda. Akaondoka. Kesho yake yule mama akarudi. Mwenzangu akaniambia lile ndo lilikuwa ndo lile bomu nilikwambia jana. Na ungejipeleka tu hapo ungeisha. Yule mama akaenda kupima. Alikuwa daktari, akaenda kupima. Kesho yake akaja akasema nataka kutoa ushuhuda. Nikamuuliza wa nini? Akaniambia nimepona kabisa. Yaani ulivyoniambia vile nilitoka pale na mashaka, lakini kadri nilivyokuwa naenda nikawa nasikia uwepo fulani kama unanifuata. Nilipofika nyumbani nikasikia yale maumivu, ile hali ya kuchoka, ile nani homa Nini vimeanza kupungua, vimeanza kupungua, vikatoweka. Nimeamka asubuhi ni mzima kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Alikuja kwenye madhabahu, madhabahu ikamhudumia. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikwambie kitu kimoja, madhabahu ina nguvu kuliko unavyofikiria. Ina nguvu kuliko unavyofikiria. Kuna kipindi fulani tulienda kwenye semina nyingine mahali fulani. Sasa hilo eneo halijafanyika semina muda mrefu. Sasa sisi tukaitwa. Unajua mahali ambapo pana ukame ukienda panakuwaje? Sasa tumefika pale, lakini nasikia upinzani mkubwa sana kama wa nguvu za giza kwenye ile eneo. Nikamuuliza Mungu, kuna shida gani hapa? Nilipoomba Mungu akaniambia kuna nguvu za giza zimetawala kwenye hii madhabahu. Sasa nikamwambia, mbona mimi sizioni kwa macho ya kawaida? Mungu akaniambia assignment ninayokupa kila siku mtaamka saa 10 kuja madhabahu na kuomba hapa kwenye madhabahu, mtaombea semina na msijichanganye na wale waombaji walioko kwenye ile semina. Nyinyi peke yenu. Nikamwambia mwenzangu, akaniambia sasa unajua mimi nimechoka sasa. Nikamwambia atwende tu. Kaamka saa 10, tukajikokota, tukatoka hotelini tukaenda. Tukafanya maombi mpaka saa 1 siku ya kwanza, siku ya pili. Na nilikuwa nafundisha somo la madhabahu hivi lakini kwa staili nyingine. Siku ya tatu tukawa tumerudi hotelini ile saa 1 ile. Tuliomba muda mrefu kweli. Tukarudi saa 1, mwenzangu akasema tena nikifika na kunywa chai nalala, siombi tena. Saa 8 naamka ndo nitaomba ni tuende kwenye semina jioni. Nikamwambia kumbuka, tunatakiwa tuendelee kuomba kwa maombi ya mnyororo. Mimi nitaomba masaa 2 nitapumzika, wewe utaomba masaa 2, mimi baadaye nitakupokea hivyo. Ili tusichoke sana, baadaye tuweze kufanyaje? Kufanya huduma. Basi akaniambia sawa. Wakati tukiwa pale simu ikaita, simu yangu ikaita. Namba ni ngeni, nikapokea. Halo.
Baba. Bwana asifiwe.
Nikamwambia amina. Nani mwenzangu?
Mimi naomba uje hapa kanisani.
Kufanyaje? Akaniambia
tunaomba uje.
Nikasema okay. Mwenzangu akasema wewe si tumetoka huko asitusumbue bwana, hebu tulale zetu. Nikamwambia unajua hii kazi ni ya Mungu sio ya kwetu. Tumeajiriwa, twende. Akasema kweli twende. Tukaondoka. Tumefika kanisani, mimi nikawa nimewahi kuingia kwenye ofisi ya mchungaji. Nilipofika mwenzangu akawa amemfuata yule mama. Yule mama alimkokota akaenda akamleta madhabahuni. Kama hapo kwenye madhabahu. Akafungua hicho kitambaa cha madhabahu. Sijui alifanya nini pale. Akatoa hapo kitu kilichoko kwenye mfuko mweusi. Sasa mwenzangu anamuuliza nini, anamwambia hii ni nyoka. Eh? Nini nyoka? Ya nini? Akamwambia niliiweka hapa kwenye madhabahu. Mwaka gani? 2007. Wakati huo tulienda huko ilikuwa si 2019. Ya nini? Sasa akaeleza na mambo mengine. Sasa kwa nini umeitoa? Akasema tu jana wakati mnaomba, mlivyomaliza maombi, nilisikia ninatandikwa viboko, yani nasikia tu napigwa kama na minyororo mgongoni, sielewi vizuri. Nikamuuliza, ukawa unapigwa na nini? Sio na mashetani kweli? Akaniambia sio mashetani. Hiyo nguvu ilikuwa sio ya kawaida. Kwa hiyo sasa ikawaje? Akasema sauti ikaniambia pona yako, nenda ukajisalimishe kwenye madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Akaja pale madhabahu, tukafanya naye maombi. Kumbe yule mama alikuwa mchawi. Alikuwa mchawi kabisa na alikuwa analoga kazi ya Mungu isiendelee mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kupitia maombi yaliyofanyika kwenye madhabahu, tumesoma neno maombi hapo, maombi ya watakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kupitia maombi yaliyofanyika pale, yule mama alijisalimisha. Mimi nataka nikwambie madhabahu ina nguvu. Wakati mwingine usiangalie kama kuna kuhani, hakuna kuhani. Kama unataka tatizo lako litatuliwe, nenda kwenye madhabahu. Kuna matatizo ya watu yako hapa, hawajajua namna ya kuyatatua, lakini ukisogea kwenye hii madhabahu hapa, tatizo lako linatatulika, shida zako zinakwisha, unatoka hapo ukiwa mzima. Hana alienda akiwa tasa, alirudi utasa umeondoka. Zekaria aliingia hekaluni wakati anaenda kufanya ibada, baba yake Yohana Mbatizaji aliingia hana mtoto, akarudi na mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kuja na matatizo ukaondoka na baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Matatizo yote, shida zote ukaziacha mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Madhabahu ina nguvu, na ukijua namna ya kuitumia, kila kitu chako kinakuwa vizuri.
Nenda kwenye madhabahu ya Mungu, yuko hapa. Anaposema kile kiti, hichi kiti kinamwakilisha yeye. Si kama unanielewa? Anapozungumzia kile kiti kilichoko kwenye mbele ya madhabahu, sawa sana kile kitabu cha Yohana, Ufunuo wa Yohana, anasema pakako na kiti mbele ya nini? Ya madhabahu. Maana kuna kiti. Hichi kiti kilichoko hapa kinamwakilisha Mungu kwenye hii madhabahu. Kwa kama kuna matatizo, kuna changamoto ni ngumu ambazo hazisikii maombi, zilete hapa. Kwa jina la Yesu zitatatulika. Haijalishi zimekugomea miaka mingapi, zimekukatalia miaka mingapi, ukizileta kwenye madhabahu ya Bwana kwisha. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa nataka tuangalie kwamba kuna neno ambalo Mungu aliniambia wakati nikiwa naomba. Unajua mimi huwa mara nyingi siombi Mungu anipe somo. Mara nyingi mimi naombea watu ambao wa hilo eneo naenda kuwahudumia. Mungu atanipa somo ambalo ni jibu la matatizo yao. Bwana Yesu apewe sifa. Mara nyingi simwambii Mungu nipe kichwa cha somo. Mimi namwambia Mungu, ninawaleta hawa watu kwenye hili eneo naenda kuwahudumia. Mimi sijui wana matatizo gani, ila nawaleta kwenye madhabahu yako. Tatua kila changamoto walizonazo. Sasa Mungu atanipa jibu. Na kuna jibu ambalo Mungu amenipa kwa ajili yako wiki hii. Haleluya. Kuna jibu ambalo Mungu amenipa. Hii wiki haitakuwa ni wiki ya kawaida, itakuwa ni wiki yako ya kutoka. Shetani atake asitake, utatoka, maana saa imekwisha kufika na saa ipo ni sasa. Mungu anaenda kukutoa kwenye kila changamoto uliyokuwa unapitia, kwenye shida ulizokuwa unapitia, Mungu anaenda kukutoa. Mwambie mwenzako, Mungu anaenda kunitoa. Mwangalie usoni, mwambie Mungu anaenda kunitoa. Hata kama hataki kukuangalia, mwangalie vizuri kwa upande upande, mwambie Mungu anaenda kunitoa. Haleluya. Sasa nataka niwape pointi ambayo Mungu amenipa kwa dakika moja, alafu tupate nafasi ya kwenda kuomba. Tuitumie madhabahu ya Kristo kutatua tatizo la kiuchumi linalotusumbua. Tutumie madhabahu ya Kristo kutatua tatizo la kiuchumi linalotusumbua au linalokusumbua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nataka kwa dakika kadhaa nitoe mifano hapo michache. Tuingie kwenye maombi, tutatue tatizo la uchumi linalokusumbua kwa muda mrefu. Linaenda kutatulika. Amini usiamini, mimi nimesimama kwenye madhabahu hii, ninakutangazia kwa neno la Bwana kwamba hilo tatizo linaenda kuisha la kiuchumi. Hautakuwa kama ulivyo. Ninaona kuna watu wanaenda kupanda viwango vingine. Bwana anaenda kuwainua viwango vingine. Haijalishi wanakuona vipi, lakini kuanzia leo, from today, kila kitu kinabadilika. Haleluya. Mfano wa kwanza nataka tuuangalie. Uchumi ni jambo la kiroho kwanza kabla halijawa la kimwili. Uchumi ni jambo la kiroho kwanza kabla halijawa la kimwili. Hiyo ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili, watu wengi sana wanatatua tatizo la kiuchumi kimwili kabla ya kulitatua kiroho. Ukisoma, kwa nini nimesema uchumi ni jambo la kiroho? Ukisoma kitabu cha Hagai 2 mstari wa 7 na wa 8, anasema fedha ni mali yangu, dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Mungu ni roho. Kama ni roho, basi uchumi nao ni wa kiroho kwanza kabla hujawa nini? Wa kimwili. Kwa sababu Mungu anazungumzia fedha, anazungumzia mali. Fedha na dhahabu vyote ni nini? Ni mali. Sasa kama anazungumzia ni mali na huyo Mungu ni roho, kwa hiyo uchumi ni wa kiroho kwanza, au ni jambo la kiroho kwanza kabla halijawa la nini? Sasa watu wengi wanapokutana na changamoto za kiuchumi wanaanza kwanza kuzitatua kimwili, alafu baadaye ndo wanaenda kuzitatua nini? Kiroho. Wanatakiwa waanze kuzitatua kiroho kwanza, alafu warudi upya kuzitatua kimwili. Bwana Yesu apewe sifa. Ukizitatua kimwili ukirudi kiroho, maana yake umefanya vice versa, hilo tatizo litaendelea kukusumbua. Lakini ukianza kiroho ukaja kimwili, hilo tatizo linakwisha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie mfano wa Gideoni. Fungua kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 12 mpaka mstari ule wa 15. Nikuonyeshe kitu pale. Ukisoma hii ya Waamuzi unaona kwamba wana wa Israeli walifanya maovu mbele za macho ya Bwana, na Mungu aliwatia katika mkono wa Midiani kwa muda wa miaka 7. So kwanza kusoma ule mstari wa kwanza unaona Biblia inasema mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Waliteseka kweli kweli ndani ya miaka 7. Baadaye ukisoma kwenye ule mstari wa 7 unaona Mungu anatuma nabii. Baada ya kumlilia Mungu, Mungu anatuma nabii. Nabii wanaeleza kwamba chanzo cha nyinyi kupita kwenye hii hali ni kwa sababu hii. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini baada ya hapo kwenye ule mstari wa 12 sasa unaona Malaika wa mstari wa 11 anasema malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali ya Yoashi Mwabiezeri. Mwanaye Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuficha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ewe shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yupo pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, si Bwana aliyetuleta huko kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mkono wa Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu uwaokoe Israeli katika mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama jamaa zangu ndio walio maskini. Tazama jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona malaika anamtokea Gideoni, anamwambia Bwana yu pamoja nawe, ewe shujaa. Mbinguni Gideoni anatambulika kama shujaa, duniani anatambulika kama mpepeta ngano. Soma Biblia yako vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni kuna utambulisho ambao mbinguni wanao juu ya Gideoni, na kuna utambulisho ambao watu duniani wanao juu ya nani? Walioko duniani wanamtambua Gideoni mpepeta ngano. Mbingu zinamtambua Gideoni shujaa. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka niongee na watu hapa. Unaweza kawa mbingu zinakutambua kama mfanyabiashara mkubwa, lakini duniani wanakutambua kivingine kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna namna mbingu inatambua mtu tofauti na dunia inavyomtambua. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzangu, mimi natambuliwa na mbingu. Mwangalie usoni, mwambie natambuliwa na mbingu. Hata dunia isiponitambua, mbingu zinanitambua. Haleluya. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Kwamba mbingu zinakutambua. Haijalishi uko kwenye mazingira gani, haijalishi unapita kwenye hali gani, mbingu zinakutambua. Gideoni kuna mazingira magumu alikuwa anapita, lakini mbingu zilikuwa zinamtambua Gideoni. Haleluya. Mbingu zilikuwa zinamtambua. Uko hapa jioni ya leo, haijalishi watu wanakuonaje, haijalishi watu wanakutafsiri vipi, lakini mbingu zinakutambua. Na kama mbingu zinakutambua, hizo mbingu zitakuhudumia. Haleluya. Kwa sababu mbingu zilikuwa zinamtambua Gideoni, ndio mbingu zilikuja kumhudumia Gideoni. Wala sio dunia ilimhudumia, mbingu ndo zilimhudumia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sasa nataka uone pale kwamba hawa watu waliabudu miungu mingine, walijenga madhabahu wakaabudu miungu mingine. Walipoabudu miungu mingine, roho ya umaskini ikaingia kwenye familia kina Gideoni na kwenye kabila lao. Anasema sisi jamaa zetu, jamaa inamaanisha ukoo, ndio maskini sana katika nini? Katika Manase, kwenye ule mstari wa 15. Maskini manake kuna madhabahu ambayo ilikuwa inaachilia roho ya umaskini kwenye maisha ya Gideoni, na hiyo madhabahu ilikuwa iko kwenye nyumba ya baba yake Gideoni, mzee Yoash. Ukisoma kwenye ile Waamuzi 6:26 unaona Mungu anamtokea Gideoni, anamwambia aangushe madhabahu ya baba yake akamwinulie Bwana madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Waamuzi 6:26, naomba utuwekee hiyo. Anasema ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtoe ng'ombe yule wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni ya zile Ashera na kuni ya ile Ashera uliyoikata. Mstari wa 27. Ndipo Gideoni akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumbani mwa baba yake na watu wa mji, hawakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi wakayatenda usiku. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuna madhabahu ilikuwa kwenye nyumba ya mzee Yoash, ambaye ile madhabahu ilikuwa inaachilia roho ya umaskini kwenye maisha ya familia, maisha ya kabila. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna madhabahu ziko kwenye familia zetu, zimejengwa na vizazi vilivyokwisha kupita, zimeachilia roho ya umaskini kwenye maisha ya watu. Wanajaribu kupanda kiuchumi, wanafika mahali wanarudi. Yani ukiangalia, yani mtu yuko smart sana, ukimwangalia unaona kabisa huyu ana uwezo wa kutoboa, ana uwezo wa kufika mbali, lakini ukiangalia maisha yake hayako kama unavyomuona. Kinachosababisha ni zile madhabahu zilizoinuliwa kwenye familia.
Ile madhabahu iliachilia roho ya umaskini. Sasa unajua shida ya watu ni kwamba wanakemea umaskini, wanafikiri kwamba ukitaka kushughulika na umaskini lazima utumie madhabahu. Ndio maana Mungu alimwambia angusha madhabahu, ujenge madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Maanake madhabahu kwa madhabahu, maanake kama madhabahu iliinuliwa, lazima iinuliwe madhabahu ya Kristo ambayo itaangusha ile madhabahu ya giza. Bwana Yesu apewe sifa. Iko madhabahu ya Mungu yenye nguvu, inaenda kuangusha kila madhabahu iliyoinuliwa kwenye maisha yako, kila madhabahu iliyosababisha umaskini. Jioni ya leo inaenda kuvurugwa, jioni ya leo inaenda kuangushwa, jioni ya leo inaangusha hiyo madhabahu na kutangazia katika jina la Yesu, hutakuwa maskini kuanzia leo. Hiyo madhabahu inayokufuatilia, hiyo madhabahu inayokushikilia inaenda kuvunjika, inaenda kuvunjika. Ninaanza kuona matajiri, ninaona matajiri wamekaa mahali hapa, ninaona watu wakubwa wamekaa mahali hapa, kwa sababu zile madhabahu zilizokuwa zimeshikilia maisha yao, zile madhabahu zilizokuwa zinapambana na uchumi wao, leo zinaenda kuvunjika. Haleluya, haleluya, nasema haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako madhabahu zinaanguka. Mwambie mwenzako madhabahu zinaanguka, maisha yangu yanabadilika. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nataka niseme kwamba tatizo la Gideoni lilitatuliwa kupitia madhabahu. Kama tatizo la Gideoni liliweza kutatuliwa kupitia madhabahu, basi iko madhabahu hapa ambayo inaweza ikatatua tatizo lako la kiuchumi. Hilo tatizo lilikuwa la kusumbua kwa muda mrefu. Tatizo la madeni linaweza kutatulika. Tatizo linalokusumbua kwenye eneo la uchumi linaweza kutatulika. Tatizo linalokusumbua kwenye biashara yako linaweza kutatulika, kwa sababu kama hii ni madhabahu ya Kristo, ina nguvu kuliko ile madhabahu Gideoni aliyoinua, kwa sababu Kristo ana nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ile ilikuwa ni agano la kale, hii ni agano jipya. Na Biblia inasema tunatoka utukufu kwenda nini? Utukufu, nguvu kwenda nguvu. Kwa hiyo hii ina nguvu kuliko ile ya kina Gideoni. Kama ina nguvu kuliko ile ya kina Gideoni, amini basi inaweza kutatua tatizo lako la kiuchumi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mfano wa mwisho, mfano wa Yesu Kristo. Kitabu cha Luka mlango wa 18. Luka 18, naomba utokee hiyo. Luka 18. Anasema, na Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwahubiri maskini habari njema. Yesu, angalia mission yake ya kwanza aliyokuja nayo duniani, alikuja kudili na maskini. Maanake Yesu alipokuja duniani alikuja kushughulika na tatizo la kwanza la kiuchumi. Hii ni injili ya kwanza ya Yesu kwenye Luka 4:18. Injili ya kwanza ya Yesu anasema Roho ya Bwana Mungu, anasema Roho ya Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta. Maana yake mafuta yanamaanisha upako. Maana yake kuna upako Yesu yuko nayo kuwahubiria maskini habari njema. Bwana Yesu apewe sifa. Kuhubiri maana yake ni kutangaza habari njema. Kwa Yesu alikuja kuwatangazia wale walioko kwenye umaskini habari njema za ufalme wa Mungu, kwamba watatoka kwenye hiyo hali. Na mimi ninasimama kwenye hii madhabahu nikitangaza habari njema ya kwamba utatoka kwenye huo umaskini, ya kwamba utatoka kwenye hiyo changamoto, ya kwamba utatoka kwenye hizo shida zinazokusumbua kiuchumi. Nasimama kwenye madhabahu hii na kutangazia kwa neno la Bwana kwamba leo maisha yako yanaenda kubadilika, kwa sababu Roho ya Bwana hii juu yangu, na huyo Bwana amenitia mafuta jioni ya leo nitangaze habari njema juu ya uchumi wako, nitangaze habari njema juu ya biashara yako, nitangaze habari njema juu ya maisha yako ya kiuchumi. Nami nasimama kwenye hii madhabahu nikikutangazia habari njema, haijalishi unapita wapi. Nimesimama mahali hapa natangaza kwa jina la Bwana mabwana kwamba tatizo lako la kiuchumi linaenda kutatulika, kwa sababu Yesu alikuja kutatua tatizo lako la kiuchumi. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako, Yesu alikuja kutatua tatizo langu. Yesu aliposema imekwisha, watu hawakuelewa pale msalabani. Manake yale matatizo yanayotusumbua ya kiuchumi pia yaliishia pale msalabani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa pili tumalize nayo. Wakorinto wa pili mlango wa 8 mstari wa 9. Nataka nikuonyeshe hiyo labda upate ushahidi kamili kwamba Yesu alikuja kushughulika na tatizo la kiumaskini. Naomba utukee hiyo. Wakorinto wa pili. Anasema Wakorinto wa pili mlango wa 8 mstari wa 9.
Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba nyinyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Sijui kama kuna watu wananielewa. Hebu someni hilo andiko vizuri. Hebu tuende 1 2 3. Kwa maana nimejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri. Mwambie mwenzako, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba nyinyi mpate kuwa matajiri. Mwambie mwenzako, mimi nipate kuwa tajiri kwa umaskini wake. Sikiliza, Yesu alikuwa ni tajiri kwa sababu alikuwa na kila kitu kule mbinguni, aliamua kuviacha, akaja hapa chini, akaamua kunyenyekea. Biblia inasema akanyenyekea, akawa mtii mpaka mauti ya nini? Ya msalaba. Yesu alinyenyekea, akawa katika hali ya kawaida kabisa. Kwa sababu gani? Aliamua kuacha enzi, utukufu, mamlaka, utajiri wote ulioko kule mbinguni, akaamua kushuka na kuwa wa kawaida kabisa. Lakini alikuja kwa sababu hii moja, kushughulika na umaskini wako. Mwambie mwenzako, Yesu alikuja kushughulika na umaskini wangu. Kwenye madhabahu hii naacha roho ya umaskini hapa. Ninaacha roho ya umaskini hapa katika jina la Yesu. Nami nakutangazia katika jina la Yesu, hiyo roho ya umaskini iliyokuwa imefunga maisha yako kwa muda mrefu, naitangazia kwa jina la Bwana wa mabwana kwamba leo hiyo roho ni mwisho, kwamba leo hiyo roho ni mwisho. Haitakusumbua tena, haitakutesa tena, hautateseka na vikoba, hautateseka na Ayayayaya. Sikiliza, nisikilize. Kuna sehemu fulani nilisoma kwenye Kumbukumbu la Torati 28. Akasema utakopesha wala hautakopa. Sijui kama kuna watu wananielewa. Sikiliza. Oho. Anasema utakopesha wala utafanyaje? Utakuwa juu au utafanyaje? Hautakuwa chini. Hebu simama kwa miguu yako. Pigie Yesu makofi. Mwambie Yesu nitakuwa juu. Mwambie Yesu nitakuwa juu sasa na neno lako, na roho ya umaskini inaenda kuondoka kwenye maisha yangu. Nami natangaza kwa jina la Yesu, umaskini bye bye kwenye maisha ya watoto wako, nikiwa nimesimama kwenye hii madhabahu, kwa sababu nguvu zako Bwana ziko mahali hapa. Na watangazia hao watu kwa neno lako kwamba roho ya umaskini haitashikilia tena, haitakamata tena maisha yao. Haijalishi wanapita wapi, haijalishi wanakutana na nini. Nimesimama kwenye madhabahu hii nikitangaza kwa jina la Bwana mabwana kwamba umaskini umeondoka, kwamba matatizo ya kiuchumi yameondoka, na Bwana anaenda kufanya njia pasipokuwa na njia. Bwana anaenda kutenda miujiza ya namna isiyotendeka kwenye maisha yako kuanzia leo. Roho ya umaskini imeondoka. Tegemea kuona baraka za Bwana, tegemea kuona mkono wa Bwana ukikupigania, ukikutetea, ukikusaidia. Haleluya! Sijui kama kuna watu wananielewa. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu alikuja kushughulika na umaskini wako. Amua leo kwa dakika hizi 3, 4, 5 tutakazoomba hapa za nguvu kuacha hapa. Mwambie Yesu, nimeacha kwenye madhabahu yako. Na ukitoka hapa acha kufikiria mambo ya umaskini. Fikra za umaskini zinaleta umaskini. Anza kuwa na fikra za kitajiri. Haleluya. Na mimi naomba kwa mkono wa Bwana, kwa sababu Bwana ni Bwana wa mabwana, nchi na vyote vijazavyo ni mali yake. Nami nakuambukiza upako wa kitajiri katika jina la Yesu Kristo. Uingie kwenye maisha yako, ubadilishe maisha yako, ubadilishe familia yako, ubadilishe ukoo wa kwenu, ubadilishe jamii ya kwenu. Huo upako wa kitajiri uingie juu yako. Naona kuna maisha ya watu yanabadilishwa, naona kuna maisha ya watu yanabadilishwa, naona kuna maisha ya mama mmoja yanabadilishwa, naona kuna maisha ya baba mmoja yanabadilishwa, naona kuna maisha ya binti mmoja yanabadilishwa. Haleluya, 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 haleluya. Mungu ni mkubwa, ana nguvu, anaweza kuondoa hilo tatizo unalopitia. Haijalishi umepita miaka mingapi, haijalishi umehaso vipi kwenye uchumi, leo ni leo. Yesu anaenda kuondoa tatizo lako. Yesu alikufa kwa ajili yako, aliamua kuchukua umaskini, alichukua umaskini akakupa, akatupa utajiri. Mabadilishano yalifanyika pale msalabani. Nisikilize, msalaba ni madhabahu. Msalaba ni madhabahu. Mungu aliutumia msalaba kama madhabahu ya kutatua matatizo ya wanadamu. Leo lazima tusogelee msalaba wa Kristo. Matatizo yetu kwisha. Anza kuyapungia, mwambie bye. Yaambie matatizo yako bye. Mwambie bye. Haleluya. Matatizo yako yanaisha. Mimi nakuhakikishia, Yesu hajanituma kwa bahati mbaya hapa. Nimekuja kwa kusudi la Mungu na kutangazia kwa neno la Bwana. Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, roho ya umaskini haitakuwa kwenye maisha yako. Popote pale unaponisikia, natangaza kwa jina la Bwana mabwana kwamba roho ya umaskini haitakuwa kwenye maisha yako, haitakuwa kwenye familia yako, haitakuwa kwenye kizazi chako. Inaenda kutoweka, inaenda kutoweka kupitia madhabahu ya Kristo, kupitia msalaba wa Kristo. Hiyo roho ya umaskini iliyokandamiza maisha yako, iliyokandamiza familia yenu, iliyokandamiza ukoo wa kwenu, nimeitangazia kwa jina la Yesu kwamba hiyo roho leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka niliyopewa, nimeitangazia hiyo roho iondoke. Haitakaa kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Sijui kama unaona kitu unachokiona katika ulimwengu wa roho. Kuna kitu kimebadilika kwenye ulimwengu wa roho. Laiti Mungu angefungua macho yako ya ndani uone kitu kilichobadilika. Kuna wingu jipya naliona hapa kwenye ulimwengu wa roho. Aya, Roho Mtakatifu, hebu wafunulie macho waone jinsi ulivyoenda kubadilisha maisha yao. Kuna vitu vimebadilika kwenye maisha yako. Kuna kitu kimebadilika kwenye uchumi wako. Kuna kitu Mungu amebadilisha. Ile minyororo migumu imekatika, zile kamba zimekatika, hakuna kilichosimama tena. Ule mnara uliokuwa umesimama kukuzuia usiendelee mbele, huo mnara umevunjika na utasonga mbele. Hiyo Yeriko iliyokuwa inakuzuia usifike Kanaani ya kwako, hiyo Yeriko inaanguka kwenye madhabahu ya Bwana leo. Hiyo Yeriko imeanguka. Mwambie mwenzako, Yeriko inanizuia nisifanikiwe imeanguka. Yeriko inakuzuia usiendelee imeanguka. Natangaza ni mwisho roho ya umaskini kufuatilia watoto wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Bwana utuponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, ulituma neno lako tupone. Haleluya, wewe ni Bwana ponyaji, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana utuponyaye, wewe ni Bwana ponyaji. Ulituma neno, ulituma neno lako tupone. Haleluya, wewe ni Bwana ponyaji. Shika sadaka yako, nataka tukafanye kitu mbele za Bwana. Shika sadaka yako. Nataka tumwambie Mungu kupitia hiyo sadaka. Nataka tumwambie Mungu kupitia hiyo sadaka. Tatizo lako limekwisha leo. Nataka tumwambie Mungu kupitia hiyo sadaka kwamba Mungu akaondoe madhabahu yoyote iliyosimama kwenye familia, madhabahu iliyosimamishwa kwenye eneo lolote kukuzuia, leo ivunjike kwa jina la Yesu, na Mungu akakupe breakthrough ya kiuchumi. Shika sadaka yako. Funga macho yako, nataka utafakari kitu mbele za Bwana. Chukua dakika moja, sekunde tu 30 zinatosha. Hebu chukua sekunde 30 kuangalia lile tatizo unaloliona, alafu hebu ona namna linavyoondoka na kila kitu kinaenda kubadilika kwenye maisha. Sekunde 30 tu. Chukua sekunde 30. Funga macho yako, nataka utafakari. Ona hilo tatizo unaloliona kubwa, Mungu anaenda kuliondoa. Hebu lione linavyoyeyuka. Hebu lione Mungu anavyoliyeyusha. Lione Mungu anavyoliondoa kwenye maisha yako. Lione namna linavyoondoka. Haijalishi ni madhabahu ya giza, haijalishi ni uchawi au ni nini, Mungu anaenda kuondoa. Mungu wetu ana nguvu kuliko unavyofikiria. Sema, Bwana Yesu, nimesimama kwenye madhabahu hii nikisema ni asante kwa neema yako, asante kwa mafunuo na maarifa ulionipatia ya neno lako. Bwana wangu Yesu, nimekuja kwenye madhabahu hii, neno lako linasema Wewe ulifanyika maskini ili mimi niwe tajiri. Leo hii changamoto iliyokuwa inanisumbua ya kimaskini, leo hii madhabahu iliyoinuliwa kwenye maisha yangu na kwenye familia ikasababisha roho ya umaskini kutenda kazi kwenye maisha yangu, leo kwa jina la Yesu, hiyo madhabahu kwa uweza wako, kwa nguvu zako, kwa mamlaka yako, hiyo madhabahu ivunjike, hiyo madhabahu ivunjike, huo umaskini uvunjike vipande vipande na kusambaratika kabisa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natangaza mbele ya madhabahu hii kwamba mimi sitakuwa maskini, mimi na nyumba yangu hatutakuwa maskini tena, maana Yesu ulifanyika maskini kwa ajili yangu na nyumba yangu, ulifanyika maskini kwa ajili yangu na nyumba yangu. Nami nimetangaza kwa mamlaka ya neno lako kwenye madhabahu hii ya Kristo Yesu kwamba changamoto ya umaskini inayonisumbua kwa muda mrefu ivunjike, isambaratike, iyeyuke kwa moto wa Roho Mtakatifu. Madhabahu uliosimama ukashikilia maisha yangu kinyume na mapenzi ya Mungu, vunjika na usambaratike katika jina la Yesu. Nenda mbele za Mungu. Mungu, katika jina la Yesu nimesimama kama kuhani katika zamu hii nikisema asante kwa sababu Bwana umeenda kutatua tatizo la watoto wako la kiuchumi. Katika jina la Yesu Kristo ninawaleta kwenye madhabahu yako sahihi katika jina la Yesu. Bwana, nikiomba warehemu na kuwasamehe kabisa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, na uwatakase kwa damu ya mwana kondoo iliyomwagika pale msalabani. Ninawaleta wote mikononi mwako na kwenye madhabahu yako hii Bwana. Ninaomba e Bwana, sadaka zao zimebeba mioyo yao, na wanapoileta kwenye madhabahu hii, neno lako ulilolisema mahali hapa, wewe ulifanyika maskini ili wao wawe matajiri. Wacha Mungu leo hii maisha yao yakabadilishwe kupitia neno lako. Wacha leo hii Bwana neno lako likafanyike halisi kwenye maisha ya watoto wako katika jina la Yesu. Nami naenda kinyume na zile madhabahu na zile roho zilizokuwa zimeshikilia maisha yao, roho zilizokuwa zinaachilia umaskini kwenye maisha yao, nazivunja, nazibomoa, naziangusha, nazisambaratisha kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hizo roho hazitapata nafasi kwenye maisha yao, hizo roho hazitapata nafasi kwenye uchumi wao, hizo roho hazitapata nafasi kwenye biashara zao, hazitapata nafasi kwenye jamii ya kwao. Nazikemea hizo roho kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Nimetangaza kwenye hii madhabahu, roho ya umaskini toweka sasa. Achia maisha huyo mama, achia maisha huyo baba, achia uchumi wake, achia uchumi wake. Shetani uliokuwa umesimama ukaweka kizuizi kwenye maisha yake, na vunja hiyo roho ya umaskini, toka sasa kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, achia uchumi wake, achia maisha yake, achia uchumi wake, achia maisha yake, achia uchumi wake kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Nimevunja hiyo changamoto ya kiuchumi inayokushikilia, nami nasimama kwenye hii madhabahu sasa nikitangaza baraka za Bwana ziende pamoja na wewe. Bwana alisema atabariki kazi za mikono yako, na bariki hiyo mikono yako sasa. Mungu akabariki hiyo mikono yako, kila utakachokigusa kifanikiwe, kila utakachokifanya kifanikiwe. Mkono wa Bwana uwe pamoja nawe mahali hapa, mahali popote mnapotufuatilia, natangaza katika jina la Yesu, mkono wa Bwana ukawe pamoja na wewe, na hiyo roho ya umaskini iliyokufuatilia kwa muda mrefu tumeivunja, tumeibomoa na tumeisambaratisha kwa jina la Yesu. Karabashandarabosika risakapakatabosharabahanda rimandarabakokorobosikiria shandarabosia morokokakarabashanda risakashatabasaka. Nasikia sauti kiniambia imekwisha. Nasikia sauti kiniambia imekwisha. Nasikia sauti kiniambia imekwisha. Nasikia sauti kiniambia imekwisha. Mungu amemaliza hiyo changamoto. Mungu amemaliza hiyo changamoto. Mungu amemaliza hiyo changamoto. Haitakuwa kwako tena. Haitakuwa kwako tena kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Kuna kitu kimebadilika. Kama Yesu alivyosema pale msalabani, imekwisha. Nimesikia hiyo sauti ikirudia, imekwisha. Hilo tatizo limeisha.
Tatizo la umaskini limeisha. Acha kufikiria kimaskini, songa mbele na mkono wa Bwana uko pamoja nawe. Nenda ukafanikiwe katika jina la Yesu, na mkono wa Mungu ukupiganie na kukutetea. Mungu akubariki sana.